Sasa sisi hatujaumbwa hivyo, si kila mwanaume unaomuona anampiga mwanamke, na sisi wanaume tupo tunaopigwa, ila hatuna sehemu ya kusema, kwa sababu ukisema ndo kama hivi vicheko.
Ila kipo chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao.
We.
Yes, nilikisikia somewhere.
Na wakakiunda kabisa
Yes, chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao.
chama cha wanaume wanaopigwa na wanawake
Chama cha wanaume CC nini sijui cha wanini sijui.
wanaopigwa
Kipo cha chama.
chachawata
Nafikiri ufanye mchakato uone na kina uongozi kabisa.
chachawawa.
Chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao.
Sasa ashaachana naye aende kufanya nini tena sasa?
Yeah. Sasa anaweza akapata mwingine anasikia hapa sana mpata hapa hapa anasema hili boya hili. Tenda kulitandika mimi. Kwa hiyo kabisa kuna ipo sehemu ya kusemea. Sawa sawa? Okay, kwa maana hiyo unamwambiaje huyu Miss Right ambaye utakuja kuondoka naye baadaye? Una kitu gani unamwambia kwa hali hiyo ambayo umepitia?
Kwanza naomba Mungu leo na kesho nisimpate mwanamke bondia,
Usipate?
mwanamke bondia atakayenipiga.
Bondia.
Okay.
Kwa hiyo mimi namwambia ukweli, sehemu yenye mapenzi sahihi hawezi kuijua wapi sehemu sahihi.
Ah, okay.
Kuna wengine hawapendi kupigwa na kuna wengine hatupendi kupiga. Kwa hiyo kama unapigwa basi usiende panapopigika. Mimi nina afadhali, sitoweza kumpiga mwanamke abadani mpaka nakufa, kwa sababu mwanamke ni kama mzazi. Kwa hiyo unapompiga mwanamke ni sawasawa unajidhalilisha wewe, hata Mungu pia hapendi. Mwanamke anapigwa na upande wa kanga. Sisi watu wa Tanga ni upande wa kanga, haturuhusu sisi mwanamke kumpiga ngumi, sawa. Na mimi badala ya kupigwa na ule mwanamke nilijikuta tu hospitali, nainuka nipo hospitalini na nimewekewa maji drip.
Yalikuisha hadi maji mwilini.
Kwa hiyo nilizimia. Kwa hiyo nilivyowekewa drip nikainuka hivi nashangaa nipo kuna watu kibao wananiambia tulia kaka, hapa hospitalini. Wenzangu wanavyokuja kuangalia watu wao, na mke wangu naye akaja akaniambia hii chai unakunywa haunywi? Kama haunywi watakushangaa sasa hivi wenzako. Nikamwambia mke wangu tena mpaka huku. Kwa hiyo nikaona si chaguo sahihi la kuwa naye. Japokuwa njia mbaya inampeleka mtu njia sehemu nzuri, mimi nikasema njia mbaya inanipeleka pabaya.
Sawa. Okay.